Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, kwanza kabisa kabla ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa huruma na neema yake aliyonipa leo kuwa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru nyie wenyewe wajumbe wa mkutano mkuu, pia kwa huruma pia nyie mlionipa kwa kuona kwamba ninafaa kuwa kuiongoza Shirikisho la Riadha, na kwa imani kubwa mlionipa, nami nawaahidi kabisa kwa moyo wa dhati kwamba nitahakikisha yale niliyoahidi nitayatekeleza. Mwenyezi Mungu anisaidie. Tatu, naomba nimshukuru sana rais aliyenitangulia Mheshimiwa Silas Sangi kwa ushirikiano mkubwa alionipa kwa wakati wote, hasa tangu nikiwa katibu mkuu wa Chama cha Riadha mkoa wa Arusha. Amekuwa mara kwa mara akileta mashindano ya taifa ya Arusha, lakini vile vile kambi za timu za taifa zimekuwa zikiweka kambi yao pale Arusha, na akiwa amenipa assignment mara kwa mara ya kusimamia zile kambi za timu ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais uliyenitangulia, Mheshimiwa Silas Sangi, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, nami naahidi kwamba nitaendelea kupokea madini kutoka kwako, ushauri wako nitaupokea, na usisite kupokea simu yangu pale nitakapohitaji ushauri wako. Asante sana. Vile vile naomba nishukuru kamati ya uchaguzi kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa muda wote. Niwapongeze sana kamati yetu ya uchaguzi, wamefanya kazi nzuri sana kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini vile vile pia niwashukuru wagombea wenzangu. Niwapongeze sana Bwana Msolo, mzee wangu Mzee Likwembe, Mheshimiwa makamu wangu aliyetangulia wa Shirikisho la Riadha Mheshimiwa Kalage. Mimi nawapongeza sana na niwashukuru sana. Tulifanya kampeni isiyo na chuki, tulifanya kampeni ya upendo. Namshukuru sana Mheshimiwa Msolo, kila wakati alikuwa ananiandikia message, ndugu yangu nakutakia kila la heri, tufanye kampeni isiyo na chuki kwa sababu kuna maisha baada ya kampeni uchaguzi. Nakupongeza sana kwa hekima kama hiyo. Lakini vile vile niseme kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Shirikisho la Riadha, kamati yetu hii mpya, niwashukuru sana nyie kwa kazi kubwa mliyofanya. Nawaahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Tumefanya kazi na nyie kwa muda mrefu sana, mnanifahamu na mtazidi kunifahamu. Naamini mimi ni mtu ambaye sikati tamaa. Jambo langu huwa nikiamua kulifanya tunabebana moja kwa moja kwenye vita mpaka mwisho. Kwa hiyo katika hilo nawategemea sana nyie tushirikiane moja kwa moja na bega kwa bega kuhakikisha kwamba riadha sasa tutakuja kuijenga kuanzia hapa tulipo twende kwenye viwango vya kimataifa, na tukishirikiana kwa pamoja na vyama vyetu vya mikoa na vyama vya wilaya, naamini kwa pamoja tukishirikiana shirikisho la riadha litakuwa la aina yake. Sisi tutakuwa zaidi ya Kenya na Ethiopia. Kwa kusema haya machache, na naomba tena niseme nawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Shirikisho la Riadha, na nyinyi pia msisite pale mtakapohitaji ushauri kutoka kwangu, nami sitasita kuwapigia muda wote, mtoe ushirikiano. Tutaendelea kushauriana kuhakikisha kwamba shirikisho la riadha linafikia malengo yake, na shirikisho hili lina maono. Maono yake tunataka Tanzania irudi ile miaka ya kina Filbert Bayi na kina Suleiman Nyambui, kwamba wanariadha ambao waliwahi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, nayo Tanzania sasa turudi kule ambako tulikotoka kwa kushirikiana na nyinyi. Mwisho kabisa niseme tena namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipa, na niwashukuru nyinyi waheshimiwa wajumbe. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki. Tutakaporudi kwenye mikoa yetu aitangulie safari yenu mfike salama, ili na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda nyinyi na familia zenu. Asanteni sana.